Na mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia kio chako cha simu au TV yako pendwa kabisa, tuko ndani ya Milan Lodge kama tulivyokuambia kwamba tutadondoka hapa kwa ajili ya kuweza kupata update kidogo, info kidogo kuhusiana na show ya siku ya leo. Yaani leo hii hii unapotazama interview hii tunaizungumzia tarehe 7 ya mwezi wa 6 mwaka ndio huu huu 2025, Dogo Paten in the building hapa hapa Milan Lodge, na tulionaye ni manager wa Milan Lounge. Mambo vipi manager?
Safi za kwako?
Salama kabisa. Pole na shughuli za kuandaa shughuli kubwa ambayo ni sikukuu, lakini pia ni siku ambayo Dogo Paten anadondoka Tarime.
Tushapoa.
Watu wanakutambua kwa majina nani?
Ladislaus Ruben.
Okay. Ambaye ni
General Manager Milan Lodge and Lounge.
Okay, maana mimi naweza nikatambulisha afu nikashindwa kutambulisha vizuri wazifa wa mtu.
Ndio hivyo.
Sahihi.
Yes.
Bana, kwanza hongereni kama Milan Lounge, hongera kama manager, maana ukiona sehemu inaendelea kufanya vizuri, huduma inaendelea kutolewa, usiwe mnafiki kuweza kutoa pongezi au kongole kwa manager, lakini pia na uongozi wote kwa ujumla pamoja na mkurugenzi.
Tumezipokea.
Imekuwa vipi? Yani mnawezaje? Imekuwa vipi na mnawezaje?
Tunapambana. Tunapambana, tulijaribu, lakini katika kujaribu ndio hivyo tumefanikiwa. Basi tupewe maua yetu.
Okay. Tuzungumzie siku ya leo ambayo ni siku ya sikukuu, lakini pia ndio siku ambayo mmeipanga na mmeipa muda mrefu sana na mmewatangazia watu kwa muda mrefu kuhusiana na tukio zima la Dogo Paten, lakini pia sikukuu. Kama uongozi, kama meneja, mmejipanga vipi?
Sisi kama uongozi na kama meneja tumejipanga kuwapokea wananchi wote ambao watajitokeza kuwa hapa kama siku zote tunavyofanyaga kwenye show zote zilizopita. Hata leo tumejipanga pia kutoa huduma zote.
Okay. Kwa yule mtu ambaye amejipanga kuja kwenye show ya Paten, show mmepanga itakuwa na energy aina gani, lakini pia vinywaji, lakini pia chakula, hiyo ndio nataka tufahamu.
Kwenye upande wa idara zote, kwa mfano tukianzia kwenye chakula, tukija mapokezi, tukija vinywaji, tumejipanga vizuri. Tuko sawa na nahisi, na sio kwamba ninahisi, ila kwa ninavyoona nahisi hii itakuwa ndio show kubwa.
Kuna watu wanatoka Kenya, kuna watu wanatoka Nyamongo, wengine tumepita mtaani wanasema sisi hatuendi kwa mtu fulani, sisi tunataka tuende kwa mtu fulani. Na kuna watu wanatoka hapa Tarime, Sirari. Una nini cha kuambia sasa kwa ajili ya kuja kwenye show hii?
Mimi cha kuambia, nahisi watu wengi walikuwa wamemiss show za Milan. Sasa ndo tumerudi sasa. Ndo tumerudi. Mimi nawakaribisha waje kwa wingi, wajitokeze, waje waone jinsi ambavyo tumejipanga.
Hii ni speed gani mmekuja nayo sasa hivi?
Hii ni sweet iteje. 4G.
4G. Sio 5.
Basi 5G.
Kweli?
Yeah.
So watu wategemee kuja.
Watu wategemee kuja, maana maandalizi yamechukua muda, wiki nzima tuko hapo nje tunapambana kurekebisha sound, kuweka round sawa, kuweka mazingira sawa. Wewe mwenyewe umepita hapo nje umeona kuna mabadiliko makubwa ambayo yapo. Kwa hiyo kama unaona mabadiliko, hata sisi wenyewe tumejipanga.
Okay. Watu wengi huwa wanaamini katika ulinzi sehemu zote za starehe, na viwanja vingi vinakosa ulinzi mzuri kwenye sehemu zao ambapo wateja wamekuja. Kwa Milan leo mmejipangia vipi kwenye tukio la leo?
Ulinzi upo wa kutosha. Kuanzia saa 12 ulinzi utakuwepo kila eneo na kila sehemu, na parking ni kubwa kila sehemu tumeweka. Kwa hiyo sehemu yote ambayo kuna parking ambayo tunajua mteja wetu lazima atafika, ulinzi utakuwepo.
Swala la kiburudani, mna vijana Milan Lounge DJs, lakini pia na watu wa burudani wengine. Hapo pia kwa upande tukiacha kabla Paten hajapanda, lakini pia Paten amepanda na Paten ameshuka, mmejipanga vipi hapo?
List ni kubwa. Nikisema niorodheshe hatutamaliza. List ni kubwa sana.
So neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, mimi niwakaribishe wateja wote waje kwa wingi, waliopo Sirari, waliopo Nyamongo, Rorya, popote pale ndani ya mkoa huu wa Mara, hata nje ya Mara wakaribie, hata Mwanza waje tu. Na nahisi Mwanza wanakuja kwa wingi, wamejipanga msafara kuja na Paten.
Ila mimi nahisi Kenya ndio wanakuja wengi kuliko Mwanza.
Itakuwa maana si ndo majirani zetu.
Sawa, nikushukuru sana manager.
Sawa, karibu.